Ibra, inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Uko vizuri?
Sana.
Mambo yanaenda?
Hapa.
Umepoa sana mzee wangu.
Ah. Acha uongo.
Sasa si uhalisia.
Kawaida, nimevaa kawaida, nimepita mtaani kwa zombi.
Ndio. By the way, hongera sana kuona wewe katika tukio la S2kizzy, inawezekana watu wakajiuliza maswali mengi sana. Tusije tukasikia kesho asubuhi Ibrah anatakiwa alipe milioni kadhaa kwa sababu amekuja kwenye jambo la S2kizzy.
Ah, si vijana, nimekuja kumsupport ni bro.
Okay?
Yeah.
Kuja kusupport
Nimekuja kumsupport ni bro.
basi. Watu wengi wanaamini hili jambo itakuwa kama Wasafi wamelishikilia sana. Uwepo wako Ibrah kidogo utakuwa una mashaka sana Ibrah. Hebu tuelezee kitu Ibrah.
Sasa mimi si ni familia, mimi ni mtoto wa Kitanzania. Mimi nimekuja kuenjoy na Watanzania wenzangu.
Kwa hiyo kuna namna sasa kila vitu viko vizuri kabisa.
Yeah. Kila kitu kiko vizuri vipi yani?
Yaani kwamba tunaweza tukamwona Connect kwenye jambo la usafiri tukamwona kwa Konde Gang na Kings kama hivyo.
Nimekuja kufanya show ni S2kizzy.
Okay.
Siku akiweka Wasafi Festival nikitokea kama watanihitaji watalipia kiasi ambacho mimi nazika kufanya show nitafanya kwa sababu ni biashara.
Sasa kwanza hongera sasa hongera sana 2024 mwaka wako.
Yeah. Ila nimekuja kumsupport mwanangu.
Kila hit song lazima usikie chinga.
Kwa sababu tunafanya kazi nzuri, tunajituma, watu tunakosa usingizi kwa sababu ya kazi zetu. So mimi niwashukuru tu mashabiki zangu kwa sababu ni watu ambao wamekuwa bega na bega kwa mimi na mimi kwa sababu ya vitu ninavyovifanya, na hata kama niki take time, nikichukua muda mrefu, bado watu wana respond kwamba kitu ninachokifanya ni kitu kizuri na yeah, ni kwa ajili yao.
Sasa kwa collab zimekuwa nyingi sana, tumeona Kontawa, tumeona umeweka Billnass pamoja na Woz katika kazi yako pia. Bado dharau inaendelea kutikisa kubwa zaidi hapa, imegoma ku drop, imerudi tena.
Mimi nizidi tu kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru mashabiki zangu kwa sababu mimi naona ni upendo uliopitiliza. Ni ngoma ambayo imetoka muda mrefu, lakini sasa hivi inafanya vizuri kwa sababu ya kitu kizuri ambacho kipo ndani yake. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ya. Yeah.
Wanasema kwa sababu labda Harmonize ameanza kufanya kazi na S2kizzy, imekuwa rahisi pia kwa Ibrah naye kuweza kufanya kazi na S2kizzy bila vizingiti vyovyote vile.
No, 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 kila mtu anamtafuta producer kwa muda wake anaojisikia kufanya naye kazi, na sio kama eti ni hapa tuna connect ujamaa, tuna connect ujamaa wote. Sisi ni vijana wa Kitanzania, tunachofanya ni kwa ajili ya taifa letu. Mimi naamini hicho kwa sababu ugali mimi hata leo nikiacha kuimba mimi nitakula bro, nitalala, maisha yangu yataendelea. Siwezi kusema nitafeli eti kwa sababu nimeacha muziki, lakini ni kitu ambacho kinafanya taifa letu, watu tunalitangaza taifa letu vizuri. Wanapotoka leo wasanii wa Tanzania wakaenda kufanya show sehemu tofauti na Tanzania, wanalitangaza taifa, lakini ni biashara pia kwa vijana wengine ambao wanaiona kazi kama fursa.
Sasa tutupe siri kwa vijana ambao inasemekana mwaka huu hauishi coding pale familia inaongezeka, na naamini mpaka sasa hivi taarifa utakuwa unazo Ibrah, wanaokuja hao wanao umejipanga vipi kuwapokea kwenye lebo moja?
Yeah. Mimi niko vizuri na niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua wingi wa vipaji ndio wingi wa vitu vingi pia. Yaani mkiwa watu wengi mnaweza kuzalisha vitu vikubwa zaidi, kwa sababu mimi binafsi napenda competition. Mimi binafsi napenda competition kwa sababu sina ninayefanya competition naye, lakini naipenda competition ile ambayo mtu akitoa ngoma nisikilize ni ngoma ya aina gani. Je, naweza kufanya kiasi gani kuzidi hiyo ngoma? Yeah, so kwangu mimi so good. Yeah.
Harmonize anapiga show nyingi sana. Ibrah inawezekana kwa namna moja ama nyingine mashabiki wako wanatamani pia kuona pengine kwenye pia hata ya matamasha Simba na Yanga nini, show za mama pia.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Ibrah, kwako imekuwaje?
Ni biashara. Narudia tena kusema ni biashara kwa sababu watu wengi wananiuliza, lakini tunashindana kwenye biashara. Yaani watu wanapokuja kunifuata kiasi wanachonigeni tofauti na mimi ninavyohitaji kuperform. Kwa hiyo vinakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa nini niweze kuimba vizuri niwaridhishe mashabiki alafu nisiende kuperform?
Sure.
Sina mimi kichaa.
Sahihi.
So yeah.
Waongeze okoto.
Yeah.
Hivi umekuja hapa umeondokea Konde Gang Headquarters?
Hapana, nimetokea huko Mbweni.
Tunataka kuuliza labda shemeji alikuwa nyumbani pale Poshi au unfollow zinaendelea kufanya kazi.
Yeah. Watu wanaendelea kufanya kazi, watu wanaendelea kufanya kazi. Mzee yuko Mwanza huko sasa hivi anafanya show, hana hata muda. Kwa hiyo sidhani kama kweli yuko busy na hivyo vitu sasa hivi. Yeah.
Limekufa.
Okay, Ibra.
Sijajua.
Okay, Ibrah imekuwa kwenye S2kizzy imekuwa ni nini producer ambaye anafanya vizuri.
Okay.
Tumeona ngoma ya Komasava kati ya ngoma ambazo pia zimewekwa kwenye Billboard chart za Afrobeats. Kwa kweli unalizungumziaje? Ni ndio ngoma ya kwanza East Africa na Central kama sikosei.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kitu kikubwa mtu akifanya usimnyime sifa yake, mgee sifa yake, kwa sababu unapofanya vitu vikubwa watu wakugea sifa unapata nguvu ya kufanya vitu vikubwa zaidi. So Mzee amepambana sana, amepata kitu kizuri na ni kikubwa kinaliwakilisha taifa, so big time kwake sana mzee wangu.
Okay, S2kizzy amekuwa akifanya ngoma na wasanii wote. Tumeona pia kuna
Oh, sorry mama.
Basi shukrani sana Ibra. Hii.
Ibra umekuwa ukifanya sasa hivi nani ngoma na wasanii tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Pia unafanya na S2kizzy kama producer. Kuna ile connection ambayo pia unaweza kufanya ngoma na wasanii wa WCB. Tumeona S2kizzy yupo karibu na WCB.
Nirudie tu kusema mziki ni biashara. Mziki sio tukusanyane tuimbe. Mziki ni biashara, kama kuna process ya biashara, ni biashara tunafanya. Yeah.
Leo ushapangiwa kwenye meza yako huko ndani, utakaa na akina nani? Au utakao kaa nao leo stories zitakuwepo au tukutane mitandaoni?
Mimi ni yoyote nitakayekaa naye kwa sababu sijawahi kuwa nabagua mtu na sina ninayemwandafia. So yeah.
Kama hivi Dayo amekubali au bado?
Mtoto mgumu mgumu sana kukubali lakini analo.
Au sio? Kuna wewe wakubwa tukamwache Ibra akapumzike.
Thank you so much.
Una perform leo. Big.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.